Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nyumbani. Kwa hiyo lililo kubwa zaidi ni kuombeni tushirikiane katika zaka, lakini pia katika dua kubwa itakayoambatana na kichinjo cha ngamia. Mtu anaweza akadharau dua inayoambatana na kichinjo, lakini Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Ukiswali na ukachinja, jawabu lake ni nini? Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kumbe ibada ya kuchinja inaangamiza uadui. Kumbe ibada ya kuchinja inavunja uadui. Kwa hiyo unaposikia kwamba kuna dua, lakini dua yenyewe inaambatana na sadaka ya kichinjo, tena kichinjo chenyewe ni ngamia, usipuuze. Kuna shida zako zinazonasibiana na afya, njoo muombe Allah. Una ugumu katika mali, njoo muombe Allah. Una ugumu katika biashara, njoo muombe Allah. Mtume anasema addu'a yanfa'u mimma nazala, dua ina uwezo wa kuondosha balaa ambalo tayari limekushashuka. Dua ina uwezo wa kuliondosha. Wa mimma lam yanzil, lakini ina uwezo wa kulizuia balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Ni mitihani mingapi imekushukieni nyinyi munayoijua na msioijua, lakini mabalaa mangapi yamepangwa ya kufikieni na nyinyi hamna taarifa. Chenye uwezo wa kuondosha mabalaa haya ni dua. Kwa hiyo nikuombeni kama mlivyohudhuria kwa wingi mkaujaza msikiti huu, kadhalika katika dua ya leo tuwe pamoja. Sisi tuombe dua, nyinyi mseme amin, tutakuwa tumeshirikiana. Maana sisi tunamueleza Mwenyezi Mungu maneno, halafu nyinyi mnasema amin. Maana yake Mwenyezi Mungu tutakabalia nini? Dua yetu, kwa tutakuwa tumeshiriki pamoja. Wallahu waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, baada ya khatibu wetu kutusalimia, mgeni wa pili napenda mtambue uwepo wake ni Fadilatu Sheikh, katibu mkuu wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna, kifupi JUKUSUTA, Alhaj Sheikh Ugomvyo. Sasa Sheikh Taha, tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, kama alivyonitambulisha shekhe wangu, mwenyekiti wangu halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, Sheikh Balirusa, mimi ndiyo katibu mkuu wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania JUKUSUTA, na ndio tumekuja kwenye shughuli hiyo ambayo tunataraji kuianza leo mpaka kesho ndio tutahitimisha. Kwa hiyo inshallah tunawakaribisheni sana wote, wake kwa waume, tushirikiane katika hilo. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya katibu mkuu wa JUKUSUTA kujitambulisha kwenu, nitumie fursa hii pia kumtambulisha katibu wa Umoja wa Vijana wa Kiislamu mkoa wa Mwanza, mwenyekiti Ustadhi Bakarani Juvikiba mkoa wa Mwanza. Karibu tusalimie inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama nami nilivyotambulishwa kwenu, naitwa Ustaz Bakarani Bin Omar, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Mwanza, kwa kifupi Juvikiba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia shekhe amefuatana na vijana na madereva wapo humu ndani. Kwa itifaki hii naomba itoshe hawa tuliotambulisha kwa niaba wafahamike madereva na vijana waliofuatana na shekhe, wote tunatambua uwepo wao, lakini Nitumie sasa fursa hii kumsimamisha ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Hassan bin Musa Kabeke ambaye ni Sheikh wa mkoa wa Mwanza, lakini pia ndiyo mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza na mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa aliyoteuliwa na Samaha Mufti, lakini akampa jukumu tena ndio kuwa mwakilishi wake wa kanda ziwa katika masala ya miandamo ya mwezi. Kwa hiyo tunaye kanda ya ziwa hii na si mgeni sana hapa, lakini kwa ujio huu naomba nimuombe rasmi yeye awe ndio msemaji kwa niaba yetu sote siku ya leo, kwa namna atakavyoona inafaa. Kwa hiyo inshallah Sheikh, nikuombe kwa heshima zote usimame ili uongee na waumini wa Masjidi Mufti Simba. Tafadhali, karibu.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala nuril yaqin Sayyidina wa Maulana Muhammad بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين. Amma ba'd. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, ambaye pia ni shekhe wa kata hii ya Mufti Simba na pia mwenyekiti wa kamati ya amani au kamati ya maridhiano na amani mkoa wa Shinyanga, waheshimiwa viongozi wakuu wa msikiti wetu huu, Mheshimiwa Rais wa Abu Jadawi Islamic Dua Center Sheikh Adam Ramadhani Ndaki ambaye amekuwa khatibu wetu leo na imam, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza na afisa itifaki Al-Ustadh Taha bin Bakari, mwenyekiti wa vijana Ustadh Bakaran bin Umar, kijana wetu Muhibur Rasul Ustadh Mwita, waumini wa Masjidi Mufti Simba, wageni wenzangu katika shughuli hii ya leo ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika maneno mazuri yamesemwa kwenye khutba. Sheikh Abu Jadawi ameeleza kwa uwazi sana juu ya umuhimu wa dua. Lakini pia tulipoingia hapa tulikuta utamaduni mzuri kwamba kabla ya sala ya Juma basi shekhe wetu Sheikh Balusa bin Khamis anafanya darasa, na nitumie nafasi hii kumpongeza Sheikh Zaid au kule tunamuita Sky Master kwa namna ambavyo amekuwa akitunza hizi ni turath, na sisi darasa hili tumekuwa tunalifuatilia muda mrefu, tunaliona tu kwenye mitandao. Leo alhamdulillah tumeliona live. Kwa hakika Shinyanga ni darasani, ukija kwa vyovyote vile unasoma. Sasa kwa kuwa tumekuja kwa ajili ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maulidi yana mambo mengi, mojawapo ni zafa. Lengo la zafa ni sha'ru, kuitangaza maulidi, kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu waulizane kuna nini leo Shinyanga, mbona watu barabarani na miti ya mitende, miti ya nazi, hivi maua.
Waambiwa leo ni maandalizi ya kuadhimishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, baada tu ya zafa mubashara tutakuwa na dua pale kwenye uwanja wa Faya. Sasa unaona hizi ni kazi kubwa tunatakiwa kuzifanya hizi. Kwa hiyo ni wajibu wetu tuwapeni muda mapema ili watu wakajiandae, kama alivyosema Sheikh Abu Jadawi, washikeshike chochote. Akili yetu leo wana Shinyanga iwe moja, nayo ni kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunawapa kongole watu wa Shinyanga katika mkakati wetu wa kuifanya kanda ya Ziwa iwe kiwanja cha maulidi za Mtume. Tunaona kwa mbali kuna ishara ya kwenda kufaulu. Maulidi yanayofanyika leo hapa Shinyanga ni maulidi makubwa na karibu dunia nzima wanayafuatilia. Toka jana tumeona ile shamra shamra ya ngamia kutembea katika mji. Haya ni mambo ya asli katika Uislamu, na ni baraka kuwa na ngamia. Wa ila al-ibili kaifa khuliqat. Ngamia imetajwa ndani ya Qur'ani, ni kiumbe ambaye ni muujiza, ni kiumbe ambaye ni aya, ni dalili. Na ukifungua darasa la ngamia umtazame ngamia, ngamia alivyoumbwa, ngamia alivyo Mungu alivyomtengeneza, alivyomfanya awe na namna alivyo, mambo yake ni darasa tosha. Kwa hiyo ngamia yuko Shinyanga na anarandaranda, na yote hayo ni katika shamra shamra za kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndio tulikuwa tunataka, na inshallah ziko maulidi zingine zitakuja Shinyanga, na kwa sababu Shinyanga ni kwetu tutaendelea kuja kwa lengo la kuja kumwadhimisha Bwana Mtume. Wiki jana tu tulikuwa hapa kwa maulidi ya wilaya, leo tuko hapa kwa maulidi ya mjini kati, tutakuja kwa maulidi zingine na zingine. Leo peke yake kanda ya Ziwa ina maulidi kubwa karibu tatu. Kuna maulidi Mwanza, maulidi makubwa kabisa yanafanyika leo. Hapa Shinyanga maulidi makubwa yanafanyika leo. Lakini kwa mwenyekiti wetu wa Shiwamat Sheikh Abdulrahman kule Chato, leo kuna maulidi makubwa yanafanyika leo. Kwa hiyo utaona kanda ya Ziwa imefunguka. Yale mambo kwamba kanda ya Ziwa ni ukanda wa watu fulani, ni ukanda wa watu wasiomtaka Mtume, hiyo habari sasa kwisha. Sasa hivi watu wa kanda ya Ziwa ndio mu'tamad wanaotegemewa katika maeneo mengine kwenda kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko nyuma ilikuwa watu watoke sehemu zingine waje wamuadhimishe Mtume wapi? Kanda ya Ziwa. Lakini sasa kwa namna ilivyoimarika, watu wanatoka kanda ya Ziwa kwenda kuimarisha maeneo mengine, kwa sababu kanda ya Ziwa sasa maulidi zinasomwa kuliko hata yale maeneo ya asili ya kusoma maulidi sana. Kwa hiyo si tufurahi na niwaombe na niwashukuru pia wana Shinyanga, wana Mufti Simba kwa nidhamu. Mimi sijapata kuona baada ya swala ya Ijumaa watu wakaambiwa bana, wageni wanaswali subirini, watu wamesubiri. Subirini mkalima, watu wanasubiri. Bila shaka hapa kuna kitu kikubwa kimetengenezwa na Waislamu wa hapa wamekisha kivaa ndani ya miili yao. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana kwa nidhamu, kwa adabu. Katika Uislamu jambo kubwa tulilopoteza ni nidhamu. Nidhamu tu ndio tumepoteza. Ukianzia kule kwenye asli, Mtume aliposema adibu auladakum ala thalathi khisal, hubu nabiyukum wa hubu ali baiti wa qira'atul Qur'an. Adabu, Mtume amehimiza adabu, adabu. Hata yeye mwenyewe akijinasibu anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mungu ameniadabisha adabu. Sasa leo kilichopotea katika mujtamaa wa Uislamu ni adabu. Yaani watu leo katika Uislamu wanatamani wote wawe wakubwa, kitu ambacho hakiwezekani. Katika Uislamu watu wanatamani leo wote wawe wasemaji, kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hatuwezi kuishi kama kambare, baba awe na ndevu, mtoto ana ndevu, shangazi ana ndevu, mjomba ana, haiwezekani. Sasa Shinyanga inaonekana mmepiga hatua. Jamani tulieni, mmetulia. Inaonekana hapa nidhamu, ile adabu, ile iliyosema ni ya Qur'ani, Mtume akasifiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba we Muhammad una tabia njema. Hii ndio ishara ya tabia njema. Hii ni ishara ya tabia njema. Na wanasema al-labib takfihi al-ishara. Kwa macho tu mtu unaangalia na unajua kwamba watu hapa wameelimika, wamestaarabika, watu ni watu wenye adabu, watu wenye heshima, watu wenye nidhamu. Na kama watu hawakuheshimu viongozi wao, wamuheshimu nani?
Kiongozi ndio yule ambaye atakufikisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawashukuruni sana kwa ukarimu huu wa kutusikiliza, na inshallah niwaombeni tena na tena tujumuike sote, kwanza katika zafa na ambayo itaanzia msikiti wa kati kule, twende moja kwa moja mjini hapa Parindime, twende maziarani tukawarahamu, tukawaombee maghfira wazee wetu, mashehe zetu waliolala pale. Mwenyezi Mungu awarahamu, Mungu awaweke peponi, Mungu ayafanye makaburi yao ni viwanja katika viwanja vya pepo, na asiyafanye kuwa mashimo katika mashimo ya moto. Tukitoka pale tutembee mjini kuonyesha sha'ruddin kama alivyofanya Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Alimkuta mtume yumo ndani kajifungia, akamuuliza alasna fil haqi, sisi hatumo katika haki? Mtume akasema tumo katika haki, sababu tutoke tudhihirishe Uislamu. Wakatoka wakafanya zafa, la ilaha illa Allah, la ilaha, mitaani Maka. Uislamu ukapata shuhura, ukajulikana. Leo na sisi watu wa Shinyanga tutoke mabarabarani. Na niombe, kama una kanzu vaa kanzu. Unaenda maulidini, unaenda kwenye zafa, usije na suruali na shati, vaa kanzu. Kama una kilemba tupia kilemba, kama una joho vaa. Kina mama hijabu. Tutoke kwa maana ya kwamba watu wakitutazama wasema wale Waislamu. Sio umepiga tena jinsi, kama huna mashallah, lakini sio jinsi tena kwenye zafa na unataka ukae mbele. Piga kanzu, twende Kiislamu, tumfurahikie Bwana Mtume, tumshangilie Bwana Mtume, tumsherehekee Bwana Mtume. Kuja kwake Mtume ni ukombozi wa dunia. Sasa na wewe lazima ufurahie huo ukombozi wa dunia. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atujalie yote mnayotaka yaweze kutimia. Lakini katika dua ya leo kama mlivyosikia, mkusanyiko wetu kwa wingi, tutajiombea shida zetu. Baada ya kujiombea shida zetu, tuiombee nchi yetu. Hakuna kitu kikubwa kama kuiombea nchi. Nchi ndio kitu cha kwanza. Nchi, kwa sababu nchi sio mahala tunapoishi, na tumeambiwa hubul watani minal iman, kuupenda nchi ni katika imani. Ye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka anahamia Madina, lakini Mtume amehama, anafika mipakani mwa Maka na Madina, aligeuka nyuma akautazama mji wa Maka, machozi akamtoka, akasema maneno, anasema wewe Maka, wewe kama sio hao ndugu zangu kunihamisha mimi nisingehama nikakuacha wewe. Msoleni Mtume. Namna Mtume alivyoipenda mji wake, yani huo ndio unaitwa uzalendo, kuipenda nchi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda Maka, anatoka Maka anahamia Madina. Swala tukiswali hizi tunaelekea wapi? Palestina. Mtume kumbe alikuwa anaumia, anataka watu wakisali waelekee Maka. Mpaka Mtume anahama Maka anahamia Madina, bado hilo zoezi halijakamilika la kuelekea Palestina. Kumbe Mtume anaumia. Siri inatoka baada ya kufika Madina. Mungu anasema qad nara taqallubu wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Tumekuona wewe Muhammad, yani satellite ya kimungu, mbingu zilifunguka zikakuona unavyohangaika na unavyopata tabu kwa namna unavyopenda mji wa Maka. Tumeona kad nara taqallubu wajhika, tumekuona unavyogeuka geuka mbinguni ukiomba dua Maka ipate sharafu. Sasa tumegundua kwamba hivyo ndivyo unavyotaka, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. We Muhammad, sasa utaelekea kibla ambayo unayoiridhia. Pale Maka katika msikiti unaita Qiblatain, watu walikuwa wanaswali wameelekea Palestine, wakageuka wakaelekea Maka. Mpaka leo kibla ni kuelekea wapi? Maka. Haya ni mahaba ya Mtume alivyokuwa anaupenda mji wake. Sasa itakuwa jambo la ajabu wewe Mtanzania uipendi Tanzania. Itakuwa jambo la ajabu kiroja wewe Mtanzania unaitakia mabaya Tanzania. Kuna mtu mwenye sasa bora vita ije bwana, hapa kuna amani, hapa kuna utulivu tu, hapa kuna we, unajua vurugu ikiingia katika nchi. Nchi ikiingia vurugu hautaswali wewe. Nchi ikiingia vurugu utakaa na mkeo, utakaa na mumeo. Nchi ikiingia vurugu utasoma. Nchi ikiingia vurugu utaenda hospitali. Nchi ikiingia vurugu utafanya nini? Utalima. Nchi zilizokuwa nchi magiant. Nyote mnajua leo kuna kitu kinaitwa Ukraine na Urusi, ndio hivyo? Leo Ukraine imevurugika kwa sababu ya kuingia vita. Sasa lazima tuipende nchi. Ndio maana wenzetu wanapoandaa shughuli kama hizi kinawekwa kipengele cha kuiombea nchi. Kuiombea nchi yetu utulivu huu, amani hii. Yale maneno, oh, najua bora vita ije, huyu hajaiona vita. Tumefanikiwa kwenda Burundi wakati fulani na Sheikh Balusa.
Anasema yani vurugu ile lilivyokuwa kubwa, mtu akitembea kwenye mitaa huku ukikamatwa na wale wanaitwa wasaya, yani ukidakwa na wale unakuta wana ndoo hizo mbili. Sitaki kuyasema kwa sababu muda wa kula huu. Kuna ndoo moja, kuna vitu vinaitwa mabichi na kuna vitu vinaitwa makavu. Halafu unaulizwa kati ya haya mawili utakula yepi? Acheni habari ya vita. Unaulizwa utakula yepi? Kwa wale wenye akili washanielewa. Hawa mjanielewa? Yani unakamatwa ni kama vile unatoka hapa unaenda Upondoji, sijui unaenda wapi, katikati unakutana na hao wanaitwa wasaya, waasi hao. Alafu wanakuuliza kuna ndoo mbili hizi hapa. Kabla hujaenda huko unatakiwa utuambie unakula mabichi au makavu. Ndio vita hiyo. Sasa ukiona tunafanya maulidi alafu tunaweka kipengele cha kumuomba Mwenyezi Mungu dua, usikose. Kipengele cha kuiombea nchi usikose. Lazima tuwe wazalendo. Na isitoshe kuiombea nchi, tukumuombea mtawala. Yule rais aliyoko pale madarakani aombewe dua. Na kwa sasa ni Samia Suluhu Hassan, Dokta, mama ambaye amefanya mabadiliko makubwa ndani ya miaka mitatu ya utawala wake. Kila mtu akuamini kwamba huyu anawezaje mwanamke kafanya mambo hatari. Na waliomtangulia wamefanya vizuri, lakini yeye kafanya vizuri. Sisi watu wa kanda ya Ziwa ni mashahidi. Sisi pale Mwanza ukienda tu pale Busisi unaona ile daraja, unaweza kusema kama linaota vile. Standard gauge hata hapa mnaona athari zake. Inatengenezwa, kila kitu anafanya. Hakuna mfanyakazi kisha kosa mshahara toka ameingia madarakani, wala kuchelewa mshahara wake toka ameingia madarakani. Hakuna jambo limesimama katika maendeleo ya nchi. Lazima tumuombee dua, lakini kumwombea na mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Mufti huyu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, mufti ambaye amefanya makubwa, kayachukua ya wazee wake na mafufti waliomtangulia, Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed, Mungu amrahamu, Sheikh Isa Shabani Simba, Mungu amrahamu, wamefanya makubwa, wametulindia chombo hichi baraza mpaka tumelikuta. Lakini baada ya hapo mufti kaja kashika. Nyote mmesikia juzi tarehe 19 aliondoka nchini kwenda Uingereza, siku 10 haijapata kutokea. Katembelea miji zaidi ya 6, katembelea vyuo vikuu vikubwa kule Uingereza, kazungumza na Watanzania, katoa mihadhara mbalimbali. Yote hayo kwa ajili ya kuitakia kheri nchi na kuitakia kheri Waislamu wa Tanzania, lakini kuendelea kuwaelewesha watu BAKWATA inafanya nini. Kaonyesha miradi ya BAKWATA inayofanyika Mwanza, Kagera na maeneo mengine, maeneo ambayo BAKWATA sasa inamiliki migodi na kuwataka watu waje kuwekeza Tanzania kwenye BAKWATA. BAKWATA hii ambayo leo mtu anaweza kusema sasa BAKWATA haifanyi kazi. BAKWATA hii haifanyi kazi. BAKWATA sio ya Mufti Simba hapa leo msikiti una gari, msikiti una hospitali, msikiti una maendeleo. Kata ya Mufti Simba inafanya mambo hayafanyiki wakati mwingine kwenye taasisi kubwa, lakini kata pekee hii si BAKWATA hii. Unataka BAKWATA gani sasa? Kwa hiyo tumuombee dua la Mufti. Kwa dua yetu tutaifanya kwa ajili yetu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya rais wetu, kwa ajili ya mufti wetu leo. Na tunafanya hayo, Mungu ametubarikia. Shekhe amesema fasalli li rabbika wanhar. Tena wanhar yenyewe sio ng'ombe, wanhar yenyewe sio mbuzi, wanhar yenyewe nini? Ngamia. Lakini mimi nimefurahi ngamia na tunafanya zafa leo na anachinjwa leo. Kesho sio pa kukosa. Kesho tukaupige mchele wa ngamia. Mchele wa nini? Wa ngamia. Kuna watu wasema wanajua hao masufi kazi ya kusoma maulidi tu, hawana maendeleo. Tunasoma maulidi na tunafanya maendeleo.
Salu ala nabi.
Tunasoma maulidi na tunafanya maendeleo. Sasa hivi hamna mtu anaweza kututia kidole machoni, oh hatufanyi maendeleo. Njoo tukuonyeshe. Sisi pale Mwanza na nyinyi watu wa Shinyanga mnajua mmetusaidia. Tunajenga kila wilaya kituo cha afya. Pale Ilemela tumemaliza kupiga bati, kupaua ile OPD. Tunahangaika na madirisha. Misungu tunapiga bati sasa. Sengerema tumemaliza msingi. Nyamagana tunajenga ghorofa 3, tumemaliza taratibu za vibali vyote. Ni BAKWATA hiyo. BAKWATA, ile habari ya BAKWATA ya zamani sio hii. BAKWATA ya Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana inafanya kazi na Waislamu wanaona. Lakini tunafanya kazi huku hatumwachi Mtume. Na mimi nimeweka utaratibu, kila tukienda kwenye jambo la maendeleo tunafanya kwanza kiamu pale. Kwa sababu mimi naamini ukitoa salamu kumtolea Mtume, Mtume anaona. Kuna kifaa kinaitwa mubashara au live. Ukitaka kujua kifaa kinachoitwa live kinaitwa kumsalimia Mtume.
Ukimsalimia mtume pale pale kile kifaa kinajitengeneza, inakuwa live, kina connect kati yako wewe na Madinatul Munawwara. Yaani ukisema tu ya Nabii salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Yaani hapa nimeshafungua mitambo hapa. Yaani hapa nilipo nimeshafungua nini? Mitambo. Mimi na Madina hapa live. Kwa sisi kila tunapofungua hospitali, tukichimba msingi wa hospitali tunafanya kitu kinachoitwa live. Tunaipiga ile live tap. Ya Nabii pale pale bwana mkubwa anaona. Na anasema ukimtolea salamu pale pale anajibu. Mtu basi, oh, sasa atajibuje? Yaani mtume mmoja anatoa, watu hawana akili. Mpira huko Ufaransa tunaona dunia nzima kwa wakati huo huo. Eti unashangaa Mungu hawezi kumfanya mtume aone. Ya, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Si tumeona mpira juzi Uarabuni hapa. Dunia nzima tunaangalia. Au uongo kweli? Si tulikuwa tunaangalia wote? Jana mlikuwa mnaangalia Yanga na nini ile? Juzi mliangalia Yanga na nini? Yanga na EF. Hamkuona? Haya, jana Simba na nini ile? Na Prison hamkuona? Si ilikuwa live. Sasa sisi tukisema ya Nabii salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika, pale pale ni live. Bwana mkubwa anajibu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.